Yeah, huu ndo muonekano wa mazizi yetu na hawa ndo nguruwe wetu. Jamani ni wazuri. Ni wazuri sana, ni wazuri. As you see, look at this piglet. Yaani ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri, ni wazuri sana. Woyo. Na hapa jamani, naombeni mnipe mwaka mmoja tu nitakuwa na hela nyingi, you will call me millionaire. Sababu hapa tu nilipofikia nilianza na nguruwe wachache sana, nilikuwa na nguruwe watatu. Lakini wamebahatika kuzaa wawili, mmoja ana mimba. Kwa hiyo ndo uzao mnaouona. Nilianza na nguruwe watatu, nao na nguruwe 23. I say ni nguruwe wengi sana. Kwa hiyo naendelea kusubiri na hao watakuja kuzaa watoto wao, hivyo watakuja kupata uzao mzuri sana na wengi zaidi. Kwa hiyo nawakaribisha jamani katika ufugaji wa nguruwe, kwa sababu ni kitu kizuri, ni kitu bora. Wewe huoni jamani tunavyo enjoy hata kuwaona. We look at this piglet, wanakuwa wanapendeza yani, wanavutia yani. I'm just inspiring some people here. Unaona jamani, kwa hiyo maisha ni hivyo easy. Ufugaji wa nguruwe ni una faida, ila tuweke database, ni vitu gani tumetumia, ni vitu gani tunahitaji kurudisha. Umewalisha, yani lisha nguruwe wako kutokana na soko lako, utaiona hela kubwa na hela nzuri zaidi. Yo, so mimi niko hapa na naendelea kuwaelimisha na naendelea kuwahabarisha. Yeah, karibuni tena, tuendelee kuangalia na tuendelee kufuatilia. Tuko pamoja, tuko pamoja sana. Yeah, look at this, my two mothers with their own kids. Umeona jamani? Yeah, wako vizuri, wako vizuri sana, wako vizuri sana. Nazingatieni usafi wa mabanda, lakini pia nitakuja niwaelezee siku, nitakuja niwaelezee pia kwa nini tunaweka malanda kwenye banda la nguruwe. Hiyo ni session nyingine ambayo nitaweza kuwaelezea na ni elimu tofauti na hii ambayo tutaitoa leo. Leo nataka muone tu namna ambavyo piglets wanapata maziwa kutoka kwa mama yao, namna gani yani hawa ni wa mwezi mmoja, kwa wanaendelea kukua, wanaendelea kupata malezi ya mama. Watakapofikisha mwezi mmoja angalau na nusu, unawatenganisha, au miezi miwili. Wengine wanatenganisha miezi miwili, wengine mwezi mmoja na nusu, ila mimi napendelea sana iwe mwezi mmoja na nusu kwa sababu nataka nione ni kitu gani kitakuwa na wajitegemee na wenyewe wawe bora zaidi. Wana afya nzuri, wana afya nzuri kutokana na wanakula vizuri, ya mabanda ni mazuri. Hii ndo tunaita hii usafi wa banda na nini. Kwa hiyo nitawaelezea vitu vingi zaidi jamani, mtaenjoy, mtaenjoy, mtaenjoy. Msiache kuangalia channel yetu ya mhada96. Yeah. Love you guys. Keep enjoying. Wow. Yeah. You see this? You see this? It's my family. Yeah, jamani. Bye bye. Ciao. Bye.